Bado tupo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Dar es Salaam Young Africans ameibuka na ushindi wa goli 4-0. Nipo na shabiki nambari 1 Tanzania, Superwoman Jesca, ambaye yeye pia ndiye aliyejishindia shabiki bora kabisa Tanzania nzima 2016 2017. Sister Jesca, mambo vipi?
Poa poa brother.
Mechi imemalizika ushindi wa goli 4-0. Ulitarajia ama umeridhika na goli hizi?
Nakiamini kikosi changu. Namwamini mtoto wangu Faisal. Hivyo namwamini sana kocha wangu Nabi. Namwamini sana kwa sababu kikosi changu sio kibaya. Ni kizuri. Wengi walibeza ambavyo tumeingia kucheza na Azam, na wengi walikuja na matokeo yao kwamba leo hii timu, ogopa sana brother, timu inayocheza kwenye udongo. Wala jamaa sio wabaya, ni wazuri sana. Lakini namwamini kocha wangu amepanga anavyoweza, amekataliwa magoli 4. Tukashinda magoli haya 4. Rai yangu tumeshinda leo, basi isije ikatokea tukarizika mechi inayokuja ikaonekana sisi tunajua sana tukaweteka. Tunahitaji mechi ijayo, leo tumeshinda 4, tushinde hata 10, 8, 6. Katika 4 ya leo iongezeke hata 3, 4.
Kiwango alichokionyesha Dennis Nkane Wonder Kid baada ya kuingia katika kipindi cha pili unakizungumziaje?
Man of the match kwa leo, Nkane ndo mchezaji bora kuliko watu wote. Kitu kinachombana Nkane, umbo, mwili wake, chakula, lakini akiendelea kufanya hakuna mchezaji.
Umbo
Mimi ni yule namuita Ngasa nambari, yule ni Ngasa nambari 2 kwa Yanga.
2.
Alafu ni mtoto ambaye anapenda Yanga, ana mapenzi, anajua ni kitu gani ambacho anakifanya yeye.
Siku ya Jumatano Dar es Salaam Young Africans anashuka dimbani kucheza na Mtibwa. Unaona nguvu aliyotumia leo itawaathiri kokote ama mwendelezo wa dozi bado uko pale pale?
Hii ni ligi kuu na kila mtu amejipanga. Usidharau Mtibwa kwa kuwa wako Morogoro au labda inafungwa, lakini hakuna katika msimu ambao ligi ni nzuri ni mwaka huu. Mtibwa wamejipanga, wamemfunga timu yangu ya nyumbani ambayo ni EF, na mimi ni mzao wa EF kutoka Mbalali. Kwa matokeo ambayo alipata Mtibwa sikuyapenda, lakini tunakuja kupambana mpira dakika 90.
Neno la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Dar es Salaam Young Africans kuelekea katika mchezo wa Jumatano pamoja na mchezo wa marudiano dhidi ya Zalan.
Neno langu la mwisho ni kwamba mashabiki tupunguze kurusha chupa uwanjani ili tuepushe faini ambazo viongozi wetu wanazilipa. Tukipunguza kurusha chupa viwanjani, kufanya vurugu, hii inatusaidia sisi kupunguzia klabu yetu kulipa zile pesa. Tumekuwa Yanga tukilipishwa pesa nyingi sana. Umeelewa? Tunalipishwa pesa nyingi afu ule ni ushamba. Unarusha chupa, unamtupia mchezaji pinzani. Kinachofuata, mpira wetu sisi huu wa Tanzania unahitaji amani. Ndio maana ikaitwa
Fair play.
fair play, si ndio? Basi mashabiki wa Yanga, awe amekosea Nkane, Faisali, mchezaji yote wa Yanga, hata kama kuna mchezaji wa Mtibwa kafanya faulu ya kipumbavu, usisubutu kurusha ile chupa. Una kosti klabu yangu mimi. Viongozi wetu wana kazi nyingi, walipe mishahara, walipie uwanja, waje walipe faini. Na faini nyingi zinatoka kwa Yanga tu. Simba juzi wamerusha makopo baada ya kufanya vibaya. Tunataka tujue wao wamelipa faini. Kitu kinachofuata ni hamasa. Twendeni kwenye hamasa, tushangilie timu yetu. Ifungwe, idraw. Ni Yanga ambao sisi tumependa kutoka moyoni.
Asante sana Jessica.
Asante.
Na mtazamaji wa Supa TV, huyo alikuwa Jesca Superwoman kabisa ambaye ni shabiki bora. Alikuwepo hapa baada ya ushindi wa siku ya leo. Anakwambia tujitokeze kwa wingi siku ya Jumatano pamoja na siku ya Jumamosi kuendelea kuishabikia Dar es Salaam Young Africans. Mimi ni Pablo Almas, nyuma ya kamera Rashid wa pekee kabisa.